Wawili. So mi nadai sasa uniambie like sasa wewe ulikuwa una stay wapi?
Niko tu kwa base ya ule boy wangu.
Boy wako mgani? Boy
Ule boy nilikuwa napush naye tukaachana.
Oh, wa ex wako?
Eh, alinitafutia place kwa best yake.
Kwa best yake?
Mm.
Oh, so huko ndo ulienda? Na si mimi nilikuacha hadi kwa gari kama ushapanda gari, kwani nini iliingia kwa akili yako tena ukatoka?
Mm. Gisi wewe unajua maisha ya home venye kuko, unajua venye mum sahii yako amejibeba.
So after all mimi nishatafuta venye siku ulijua niling'ang'ana kutafuta fare, nimekutafutia fare hadi nimekukatia nini gari, nimekupea hadi ticket. Alafu na ulifanyaje ticket kwani? Uliacha hiyo ikaenda hivyo ama?
Niliuza.
Sawa, alafu sasa after kuuza ukaamua uende huko kwa huyo ex wako akakutafutia nini?
Silipata tu kama nishaongea na yeye before nitoke hapo kwa gari. Akaniambia tumeet na yeye, nikaongea na best yake fulani, nikaenda kujishikilia huko.
Na sasa wewe wenye unasema ati mimi ndo nilikufukuza. Si unajua tu kila kitu yenye ilikuwa inafanyika. So like mimi singe hata hakuna kitu yenye mimi ningesema na wewe ni nini. Na by the way, mbona uliamua kusikiza madhe hizo vitu zote zikafanyika? Mbona uliamua kumsikiza? Si unge stand tu kwa nini yako?
Lakini si umejua ni mama yangu.
Sasa kama ni mama yako, mbona ukamsikiza hivyo?
So ningekataa, si angeona simrespect.
Hadi una sasa unajua kuna vitu zingine na hufai kurespect. Mama yako akikwambia, sasa kumaanisha akikwambia tu jidunge kisu utajidunga.
Mi sasa hata na regret hizo vitu zote alikuwa ananifanyia, hadi namuogopa, hata naogopa hata kwenda home sahii.
Na sasa akiwa live umefanya vitu mingi sana. Hata kama unaona sasa hadi mmefanyia Rafi hizo vitu. Sasa mimi ndo watu wanafikiria ati pia mimi nitatumiwa na madhe.
Mimi naomba tu nisamehe tu. Hata mi nitaamua tu kujipa shughuli, mambo ya home hata mi nitakata.
Sasa mi hadi mi sasa sijui. Sasa venye umeombewa hivi, haufai kukua like hufai kuinteract na madhe sana. Hata in fact hata sijui tu kama unaweza mblock hadi umblock tu juu obvious atakutumia tu bado. Na hata sahii niko sure ataona ushaombewa sasa, atafute nini tactic ingine ya kukutumia.
Chakindoga atanitafuta tena juu anajua pia unaishi hapa na mostly anajua huwa naishi na wewe. So si atatoka home akuje kutafuta hapa kwa nyumba. Either tuko umehama.
Sasa hii tena sasa hiyo tena ni kazi ingine, mnataka tena nihame. Mimi mwenyewe
Itabidi cause wewe pia unajua venye mum sahii yako. Na akikuja Nairobi lazima atakuja hapa kuniangalia. Akikuja Nairobi si hapa ndo huwa anaingia. Lazima atakuja.
obvious mi na sahii siwezi kulingana na venye namjua mi sahii siwezi kubali akuje kwangu.
Si itabidi si uhame tu juu huwezi mfukuza hivyo. Juu ni mamako.
Okay.
Itabidi tu uhame.
Sijakataa ni mamangu lakini tena kuna venye nashuku si mamangu. Juu kama we ni mtoto wake, we ni mtoto wake hivyo na anakufanyia hivyo.
Pia aliniambia hizo vitu nisipofanya itaturudia hivyo tu. Mostly alikuwa anasema mimi ndio itanifuata kwa maana nilikuwa nafanya akinituma.
We, sasa mi nitahama, nitaanza aje tena kuhama for aki.
Itabidi tu.
We, ni sawa basi. Acha tu nitajipanga venye nitaamua. Wacha nitaona venye nitajipanga kwanza nione kama nitazama ama sizama, lakini venye sahii siko stable hivi. But ni sawa tu nitakuja tu kuhama, lakini sasa kustay na wewe itabidi urudi huko kwanza ndo kwanza tuone juu sasa
Lakini system umenipigia si uliniambia ati unakam unisamee niishi huku.
nilikuwa nataka uombewe, so ndo at least hizo manini uache kukaa na uache nini kuconnect na madhe sana, uache connect na yeye sana, ndo hizo at least venye umeombewa at least nini ipate time ya Ya we kukaa alone, ujifikirie kwanza na ukuwa unaenda church pia saa hii. Juu obvious madhe ashajua huyo ni weakness yako ya kumna. Mbona mimi asingenitumia? Ashajua weakness yako, wewe ndio unaweza tumiwa sasa. So unafaa ukuwa unaenda church, alafu saa for saa hii utaenda tu kukaa huko, alafu mimi ndo nitakuja kukupigia. Si hata nakupigianga simu na ushiki.
Chimi venye ulinifanyia madharau nikanifukuza. Ah, acha.
Sasa si unashika tu simu yangu. Okay, but sahii mi siwezi kakuja obvious juu najua hii ni madhe, but ni sawa tu. Mi nitakuja nikupigie simu. Nataka nikupigie simu, alafu tuone venye tutafanya. Kwama hapa na itabidi nihame basi juu mi sitaki kulingana na venye watu wameniongelea ndio wakasema mara sijui mimi ndo nitakuwa next ku madhe anitumie, na mi siwezi tumiwa na madhe. Obvious najua tu mi na madhe na hatuelewanangi vile. But iko tu sawa, mi nitakuja nikwambie, nitakupigia simu juu sasa hii wewe pia unaogopa kwenda ushago. Sasa wapi tena utaenda? Utakaa tu na huyo, si mlikuwa mnakaa poa, like kuna kitu ilikuwa inafanyika.
So kwa mtu mwenye huwezi kaa mtu si rela wako.
Sawa basi mi wacha kwanza.
Mi siwezi kaa for long pia.
Sawa, wacha mi nikupatie tu duration. Unipatie tu duration hata kama ni ya one week hivi. Alafu I'll get back to you. Poa. Hmm?
Sawa.
Eh, sawa. Tuongea after hapo. So as for now just go, mi ndo nitakuja nikupigie simu.